السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam, amma ba'd. Baada kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wake Muhammad ibn Abdullah salawatu rabbi wa salamuhu alayhi. Ikhwani fillah, tukiendelea na msururu wa darsa yetu ya sira bwana mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, tuliweza kuangazia maisha ya Jaafar ibn Abi Talib kwa jumla, na katika matukio yaliyotokezea baada ya vita vya Khaybar ni kwamba Jaafar ibn Abi Talib radhiyallahu anhu alipokuja katika mji wa Madina akakutana na Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa mara ya pili, ikawa ni siku ya furaha sana kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, mpaka akawa ni mwenye kusema ma adri bi ayyihima ana usarru bi fathi Khaybar am biqudumi Jaafar. Asema Mtume sallallahu alayhi wasallam, sijui ni furahi kwa jambo gani zaidi. Je, ni furahi kwa Mwenyezi Mungu kunipa nusra katika vita vya Khaybar, au ni furahi namna Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyomrudisha ndugu yangu Jaafar tukakutana naye tena? Na tumesema hawajaonana takriban miaka 10, na Jaafar ibn Abi Talib alileleka pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika nyumba ya Ali, katika nyumba ya ammi yake Abi Talib. Na tukirudi nyuma katika sira Mtume sallallahu alaihi wasallam, alizaliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na babake akawa shakufa. Alikufa babake Mtume sallallahu alaihi wasallam ikiwa Rasuli kwa ndani ya tumbo ya mamake. Akija duniani akaangaliwa na babu yake na akaangaliwa na mamake. Alipokufa babu yake akafa mamake, akachukuliwa Rasul sallallahu alaihi wasallam akiwa na miaka 10, hana mama hana baba. Ammi yake Ali ibn Abi Talib ndo akamchukua, na Abi Talib na mke wake Fatima wakamlea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kama mtoto wao. Kwa nini hakupelekwa kwa Hamza? Kwa nini hakupelekwa kwa Al-Abbas? Kwa nini hakupelekwa kwa Abu Lahab? Ama alipelekwa kwa Abi Talib kwa sababu babake Mtume sallallahu alaihi wasallam na Abi Talib ni tumbo moja, mama moja baba moja, na Al-Abbas alikuwa ni mdogo hivyo hivyo, kadhalika Hamza alikuwa ni mdogo. Katika hali kama hiyo, Rasul sallallahu alaihi wasallam katika hiyo nyumba alipata ndugu. Ndugu yake katika hiyo nyumba alikuwa ni Jaafar. Wakaleleka pamoja katika nyumba hiyo, na mpaka alipochaguliwa kuwa mtume Jaafar ambaye ni mkubwa wa Ali ibn Abi Talib, ndugu yake mkubwa, akakubali Uislamu, yeye na mke wake Asma binti Umais wakafanya hijra. Na tukaangazia darsa iliyotangulia walipoenda Habasha kwa mara ya kwanza, Mtume swalla salam alipowatuma wahame, hamwezi kustahimilia dhiki na mateso ya watu wa Makka, hameni nendeni Habasha ambaye ni Ethiopia hivi leo. Wakaambiwa kule kuna mfalme, hamtadhulumiwa. Na darsa iliyotangulia tuliangazia namna Jaafar alivyokuwa kiongozi wao, akaweza kuwaokoa Waislamu pindi Quraysh walipotuma salamu wataka Waislamu warudishwe. Na mke wake ni Asma binti Umais. Sasa walipokuwa kule, wakakuja kundi kutoka Yaman. Kundi hili wanajulikana kama Al-Ash'ariyin. Mmoja wao akiwa ni Abi Musa Al-Ash'ari radhiyallahu anhu, sahabi ambaye ni maarufu Abu Musa Al-Ash'ari, ni katika al-mukthirina min as-sahaba, katika masahabi ambao waliosimulia hadithi nyingi, mmoja wao ni Abu Musa Al-Ash'ari. Yeye pamoja na ammi zake na ndugu zake, yeye akiwa mdogo, wakakusanyika kundi ya watu 50 na walipopata habari ya kwamba ametokezea mtume kutoka mji wa Makka, wakasilimu akiwa Makka, wakasilimu akiwa Yaman na Rasuli kwa wapi? Makka. Habari tu ziliwafikia wao wenyewe, wakapenda dini ya Kiislamu wakiwa Yaman, wakaingia katika Uislamu wao wenyewe. Wakaamua kuchukua jahazi waliposikia Rasul SAW sallam amefunga safari, ameenda hijra, ameenda Madina.
Hivi sasa Rasuli kuna mji wake, ameachana na watu wa Makka. Kabila al-Ash'ariyin wakaamua kufunga safari na wao kuchukua boti, wakapanda jahazi. Walipopanda lile jahazi wakielekea sehemu ya Madina, wakifika karibu na ufuoni wa bahari, kisha watembee mpaka Madina. Lakini jahazi ile wakapotea njia, ikawabeba mpaka wakafika Habasha. Na Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam habari zao ziliwafikia, na wao wakaamua kukaa pale Habasha. Sikizeni Abi Musa al-Ash'ari radhiyallahu anhu, yeye mwenyewe yatusimulia asema, balaghana makhraju nabii sallallahu alaihi wasallam wa nahnu bil Yaman, imetufikia habari ya kuibuka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na sisi tukiwa wapi? Tukiwa Yemen. Fakharajna muhajirina ilayhi ana wa akhwanun li ana asgharuhum ahaduhuma Abu Burda al-Ash'ari, na mwingine ni Abu Ruhma al-Ash'ari. Wa imma qala fi bid'in wa imma qala fi 53 wa 52 rajulan min qaumi. Ilipotufikia habari za Mtume sallallahu alaihi wasallam tukiwa Yemen, tukakubali Uislamu tukiwa kule kule bila kukutana na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Basi tukafunga safari, ikiwa sisi, mimi na ndugu zangu watatu, tukiwa watatu pamoja na watu 50. Tukafunga safari katika watu wangu, farakibna safina, tukapanda safina, tukapanda jahazi. Faalqatna safinatuna ila Najashi bilhabasha, mawimbi na bahari ikatubeba, tukapotea njia, mvua, baridi, upepo, tukapotea njia baharini, mara tukafika ufuoni, tukiangalia tumefika Habasha kwa nani? An-Najashi. Fawafaqna Jaafar ibn Abi Talib wa ashabahu indah, tukifika pale tukakutana na Jaafar ibn Abi Talib pamoja na watu wake wakiwa pamoja. Sasa akaambia musiende Makka, Makka hali ni nzito. Jaafar akasema, Jaafar akatuambia, inna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ba'athana hahuna wa amarna bil iqama faaqimu ma'ana. Ar-Rasul alitutuma sallallahu alaihi wasallam tufanye hijra na tuwe ni wenye kukaa hapa. Kwa hivyo nyinyi msiende Makka mkateswa, kaeni hapa na sisi, na karibuni atafanya hijra ende Madina. Qala faaqamna ma'ahu hatta qadimna jami'a, asema tukakaa kule mpaka ikatufikia ujumbe kutoka Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam, amemwandikia mfalme wa Habasha ambaye ni An-Najashi. Na katika ujumbe ule aliandika ujumbe ngapi? Tatu. Tulizungumzia barua na ujumbe aliandika Mtume sallallahu alaihi wasallam kumwelekea Najashi. Ujumbe wa kwanza amlinganie katika Uislamu. Ujumbe wa pili, hii kundi ya Habasha waje wapi? Madina. Ujumbe wa tatu amuozeshe nani? Ummi Habiba. Ummi Habiba amuozeshe. Tayib, asema faqamna ma'ahu hatta qadimna jami'an, tukakaa kule mpaka katika hali ya kukaa, ujumbe ilipotufikia tukaja sote kutoka Madina, tukaja sote kutoka Habasha tukielekea Madina. Asema fawafaqna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam hina iftataha Khaybar, tukifika Madina ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam amepata kuikomboa Khaybar na Mwenyezi Mungu amempa nusra. Kwa hali kama hii ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam alipofika pale akaona hao wamefanya hijra, akawapatia mali na akawapatuliza. Abi Musa al-Ash'ari kutoka kabila lake al-Ash'ariyin, ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam alipata wahi kwamba wanakuja. Akapata wahi kwamba watu kutoka Habasha wamefunga safari, wako njiani na kesho wanaingia Madina. Walipofika na ar-Rasul akapewa ujumbe ya kwamba kuna watu ambao si watu wa Makka wako pamoja na hilo kundi na ni al-Ash'ariyin. Sasa ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam akaambia masahaba, kuna kundi ya kuja kutoka Habasha na kundi hilo Katika hilo kundi kuna kabila al-Ash'ariyin kutoka Yaman. Akasema sallallahu alayhi wasallam, kama ilivyokuja katika Musnad ya Imam Ahmad na Ibn Hibban fi sahihi, an Anas radhiyallahu anhu قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم يقدم عليكم غدا أقوام هم أرق قلوبا للإسلام منكم. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam akamwambia kesho kuna watu wataingia katika mji wa Madina, watakuwa na sisi, na hao watu ni tofauti na nyinyi, roho zao ni laini na wanakubali Uislamu kwa sahali, si kama nyinyi, imebidi niwapige vita, imebidi tupambane, ni wa convince wao bila mimi kuambia lolote wala kukutana nao. Ujumbe wa Kiislamu ulipowafikia wao wenyewe walikubali, roho zao ni laini kwa Uislamu. Asema Anas ibn Malik, faqadima al-Ash'ariyun wa fihim Abu Musa al-Ash'ari. Asema wakafika Madina na miongoni mwao katika kabila hiyo al-Ash'ariyin ni Abi Musa al-Ash'ari. Na Rasul sallallahu alayhi wasallam aliwapenda hawa kwa nidhamu yao. Nidhamu gani? Sasa walipofika pale na wamepewa, Rasul akawakaribisha na amepata mali kutoka Khaybar, akawapatia hawa ambao wameingia kutoka Khaybar. Jaafar akapewa aanze maisha, hawa al-Ash'ariyin wakapewa mali waanze maisha. Sasa katika hali ya kufanya biashara au kujiendeleza katika maisha, kuna wengine katika biashara yao inanoga na wanafanikiwa, na kuna wengine mambo inakuwa ni vigumu. Kila mmoja ana riziki yake na bahati yake. Lakini kabila hii al-Ash'ariyin, katika kabila lao hakuna mtu alikuwa kilala njaa. Kwa nini? Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam alipenda nidhamu yao, akasema innal ash'ariyina idha armalu fil ghazwi au qalla ta'amu iyalihim bil madina jama'u ma kana 'indahum fi thawbin wahidin thumma iqtasamuhu bainahum fi ina'in wahidin bisawiyya fahum minni wa ana minhum. Allahu akbar. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam asema al-ash'ariyin wakakaa katika Madina, ikaonekana nidhamu yao ni tofauti. Wakienda watu katika jihad, wakirudi wake zao wanakuwa wengine waume zao wameuawa. Sasa walikuwa wakiangalia nani mjane, nani mume wake amekufa, walikuwa wakihakikisha halali njaa. Wakifanya nini? Wakikusanya chakula, alafu kila mmoja ambia, haya wewe leta, una nini na hiyo, wewe una nini na hiyo, wewe una nini na hiyo, na kila kitu. Hakuna mtu kutoka kabila al-Ash'ari ila mali yake inakusanywa sehemu moja, wanazileta zote kwa pamoja, kisha wanagawanya kwa usawa. Huwa ataleta 10, huwa ataleta 30, huwa ataleta 3, huwa ataleta 13, huwa ataleta 7. Watazileta zote kwa pamoja, kisha watajigawanya equally. Kama mathalan ni watu 50 na ile mali imefika 200, watazigawanya 50 kwa 200, kila mmoja atapata ngapi? 4 4 bisawia. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam akapendezwa na nidhamu yao na namna wanavyokuwa na umoja na namna wanavyoshirikiana, kumaanisha hakuna anayebakia na njaa na hakuna anaye. Ar-Rasul akasema fahum minni wa ana minhum, mimi pia ni mmoja wao. Al-Ash'ariyin wakichanganyisha na mimi pia nitaleta yangu nichanganyishe na wao. Akasema wa ana minhum, na mimi pia ni wao, ni watu wangu na mimi ni mtu wao. Hakuna sifa nzuri kama hiyo, sio? Ar-Rasul asema al-Ash'ariyin, nyinyi si watu wa Jazirat al-Arab, wala si watu wa Makka, wala si watu wa Madina, wala si Muhajirin, wala si Ansar, wala si katika watu wa Makka Quraish, wala si Al-Aus wala Khazraj, nyinyi mtoka Yemen, lakini vile mulivyo ninavyowapenda, ujue kwamba mimi ni mmoja wenu na nyinyi ni watu wangu. Sallallahu alayhi wasallam. Hii kuonesha umuhimu wa kabila ya al-Ash'ariyin, Abi Musa al-Ash'ari, na pia kushirikiana katika khair. Allah subhanahu wa ta'ala aliwapenda pia. Hapa Rasul amewapenda, sio? Allah pia akawapenda, kwa sababu katika mji wa Madina kuna nani? Munafiqin.
Walipokuja al-Ash'ariyin na watu wametoka Yemen mbali, wakajileta wenyewe wakaingia katika Uislamu, Allah akashukisha aya juu yao. Allah akasema, ya ayyuhalladhina amanu man yartadda minkum an dinihi fasawfa ya'ti Allahu biqaumin yuhibbunahum wa yuhibbuna yuhibbuhum wa yuhibbuna adhillatin 'ala almu'minin a'izzatin 'ala alkafirin yujahiduna fi sabilillahi wala yakhafuna lawmata la'im dhalika fadlullahi yu'tihi man yasha wallahu wasi'un alim. Allah azungumza na waumini, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini. Waumini waliokuwa Madina, Allah yuwazungumzisha, yuwaonya, man yartadda minkum an dini, yeyote kati yenu ambaye atakayetoka rudi nyuma, atoke katika dini, fasawfa yati Allahu biqaumin, Allah ataleta watu, yuhibbuhum, Allah ataleta watu ambao anaowapenda, wayuhibbuna, na hao watu pia wanampenda Mwenyezi Mungu. Adhillatin ala almu'minin, na hao watu sifa zao ni mbili, ni wanyenyekevu na wapole na wanahuruma kwa waumini. Aizzatin ala alkafirin, na ikija katika mapambano wanakuwa ni mashujaa mbele ya makafiri. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala asema sifa ya tatu, yujahiduna fi sabilillah, na wanakuwa ni wenye kupigana katika njia ya Mwenyezi Mungu. Na sifa ya nne, wala yakhafuna lawmata laim, na hawaogopi lawama ya mtu yoyote. Maadamu nimemridhisha Mwenyezi Mungu, wacha watu waendelee kusema. Hamu yao kubwa ni kwamba Mwenyezi Mungu yuko hapi, Mwenyezi Mungu ameridhia. Watu wakasirike wasikasirike, jambo la kwanza ni kwamba Mwenyezi Mungu ameridhia. Sawa, hizi ndo sifa nne. Sifa ya kwanza, yuhibbuhum, Allah yuwapenda. Sifa ya pili, wayuhibbuna, wanampenda Allah. Sifa ya tatu ni wanyenyekevu kwa waumini. Sifa ya nne ni ngangari wanapopambana na makafiri. Sifa ya tano, wanapigana katika njia ya Mwenyezi Mungu. Sifa ya sita, hawaogopi lawama mtu yoyote. Watu watasema mbona amefanya hivi, hawa watu namna hii. Wanaangalia hii ni kosa ama si kosa, hii tuliofanya mridhisha Mwenyezi Mungu ama haimridhishi. Ikiwa mridhisha Mwenyezi Mungu, anaambia nyie endeleeni kusema, madamu tumefanya jambo yamridhisha nani? Allah. Hizi ndo sifa nne. Kisha Allah yawaonya, aambia nyinyi waumini, mkirudi nyuma mutoke katika dini, Allah asema sina haja na nyinyi, nitawaleta watu ambao wananipenda na mimi nawapenda, ni wazuri kwa waumini, wanapambana na makafiri, wanaipigana katika njia ya Mwenyezi Mungu, na hamu yao kubwa ni kuniridhisha mimi. Nyinyi mwataka kutoka, tokeni, mimi nitawaleta wengine katika dini. Dhalika fadlullah yuti man yasha, hii ni fadli kutoka Mwenyezi Mungu anampatia anayetaka, wallahu wasi'un alim. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam aliposhika aya hii akamwita Abu Musa, wajua hawa ni kina nani wanaozungumziwa? Akawa hajui. Ar-Rasul akamwambia hum qaumuka ya Aba Musa, ni watu wako al-Ash'ariyin, Allah anawakusudia katika aya hii. Yes, ni fadla kubwa hiyo. Allah yuwapenda na mtume wake pia yuwapenda. Rasul asema mimi ni mmoja wenu na mimi ni mmoja wenu na nyinyi ni watu wangu, sallallahu alayhi wasallam. Al-Ash'ariyin walipokuja katika mambo waliofanya bidii ni kujua Qur'ani, kuijua Qur'ani. Wakafanya bidii hawa watu kutoka Yemen wajifunze Qur'ani, wakawa wana bidii katika Qur'ani, wakaanza kuhifadhi. Na walipohifadhi wakawa wakiamka usiku wakiisoma Qur'ani. Abi Musa al-Ash'ari asema siku ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam asema inni la a'rifu aswata rufqati al-ash'ariyyin bil-Qur'an. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam asema mimi ikifika usiku najua sauti ya al-ash'ariyin. Qala hina yadkhuluna bil-layl wa a'rifu manazilahum min aswatihim bil-Qur'an bil-layl wa in kuntu lam ara manazilahum hina nazalu bin-nahar. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam asema hawa al-ash'ariyin mahali waliposhukia katika mchana mimi nafahamu, napafahamu vizuri, japokuwa ni usiku. Najua vipi? Najua kwa sauti zao za Qur'ani.
Walikuwa na sauti nzuri ya Qur'an. Abi Musa al-Ash'ari siku moja akisoma Qur'an, Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam akipita pale usiku na sahabi mmoja akasikia sauti ya Abi Musa al-Ash'ari akisoma Qur'an. Ar-Rasul akasikiza akasikiza akifurahi, amekuja juzi Madina, amesilimu, ametoka Yemen, amejua Qur'ani, yasoma namna hii kwa sauti nzuri. Allah aliwapatia sauti nzuri. Akakaa Rasul yomsikiza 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 mpaka akaenda zake. Ar-Rasul ikifika asubuhi saa sallam, mwambie Abu Musa al-Ash'ari, laiti ungeniona jana usiku nilipopita nikasikia sauti yako usoma Qur'ani, nikashindwa kupita, nikakaa nasikiza tu sauti yako ukisoma Qur'ani. Abi Musa al-Ash'ari akasema, ya Rasulullah, ningejua wasikiza Qur'ani ninavyosoma ningeisoma kisawasawa, ningeipiga na tajwidi nzuri. Radhiyallahu anhu wa arda. Kwa hivyo ni kabila ambayo Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam alikuwa yuwapenda na watu waliotoka Yemen, na ni kundi ambayo Mwenyezi Mungu amewasifu katika Qur'ani kwamba yuwapenda. Mashaallah, neema sio? Wallahi neema kubwa, neema kubwa. Mwenyezi Mungu namuomba Allah atupende na sisi tumuomba Allah atupende. Sasa hawa watu ambao walikuja na safina wametoka Habasha, masahabi wengine wakasema hawa wamesilimu mbele yetu, lakini sisi tumekaa sana na Mtume, sisi ndio bora kuliko wao. Na hili masala ilikuja vipi? Aliyesababisha hii mzozo ni Umar bin Khattab radhiyallahu anhu. Asema kama ilivyokuja Abu Musa al-Ash'ari asema, kana unasun minan nasi yaquluna lana, yani li ahli safina sabaqnakum bil hijra. Asema Abu Musa, tulipokuja Madina watuambia, sisi tulikuja Madina kabla yetu, sisi ndo wanati, sio sisi ndo waanzilishi, sisi ndo tulikuja, tulishuhudia Badr, tulishuhudia Uhud, tulishuhudia Khandaq, tumewashinda, tuna thawabu kuwashinda. Asma binti Umais ambaye ni mke wa nani tumesema? Mke wa nani? Jaafar, Jaafar ibn Abi Talib, walienda pamoja na Jaafar. Asma binti Umais siku moja alienda kumfanyia ziara Hafsa, walikuwa wakijuana Makka, lakini alipofika Madina Hafsa mume wake amekufa, ameolewa na nani? Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam. Sasa katika wanawake wa Makka walikuwa wanajuana, alikaenda hijra na Hafsa akakuja na mume wake Madina. Katika vita vya Uhud akauawa mume wake, Ar-Rasul akamuoa Hafsa binti Umar bin Khattab. Na tulimwangazia Hafsa namna alivyoolewa, sio? Alienda kwa Abu Bakar akamwambia nakupatia binti yangu, akaenda kwa Uthman, mwisho nani akamuoa? Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam. Tayib, Hafsa asema Asma alimfanyia ziara rafiki yake ambao walikuwa marafiki Makka, akamfanyia ziara Hafsa zauji Nabii sallallahu alaihi wasallam zaira, akamfanyia ziara. Na huyu Asma binti Umais alikuwa katika wanawake waliofanya hijra Habasha pamoja na Jaafar, bali Jaafar ndo mume wake. Fadakhala Umar radhiyallahu anhu, Umar radhiyallahu anhu akaingia ala Hafsa. Sasa hapo wanawake wameamrishwa wafanye nini? Wajifunike. Basi akamwona Hafsa hiyo furahi hiyo, acheka na mgeni mwanamke. Sasa akashangaa mwanamke, binti yangu huu rafiki wake wa wapi, ametoka wapi? Na hakuweza kumjua kwa sababu amefanya nini? Amejifunika hijab iliyokamilika. Akauliza Hafsa Asma radhiyallahu anha indaha, akamuuliza man hadhihi, nani huu mwanamke yuko nawe? Hafsa akasema Asma binti Umais alhabashia hadhihi albahriya hadhihi, waliotoka Habasha, waliokuja na bahari safina juzi pamoja na kina Jaafar. Qalat Asma na'am. Umar akamwambia sabaqnakum bilhijra, tumewatangulia tukaja hijra Madina. Fanahnu ahaqu bi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam minkum, sisi tuko karibu kwa mtume kuwashinda sallallahu alaihi wasallam, miaka yote tulikuwa naye. Faghadhibat, akakasirika Asma. Waqalat, akasema kalla wallahi, hamuko karibu kwa mtume wala nyinyi hamjatutangulia katika hijra, bali hijra tulianza sisi, tulienda Habasha.
Nyinyi mlikuja hijra ya pili. Kuntum ma'a rasulillah, sasa nyinyi mlikuwa pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yut'imu jai'akum, anayekuwa na njaa katika Madina anamwendea Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume yomlisha. Waya'idhu jahilakum, na mtu ikiwa hajui, akifanya makosa, akifanya dhambi, akitaka kujua jambo katika elimu, yomwendea muuliza nani? Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam. Wa kunna fi darin fi ardi albu'adai albughadai alhabashiyya, sisi tulikuwa nchi ya mbali ambapo ni yule mfalme peke yake watupenda, lakini wengine wote walikuwa wakituchukia katika Habasha. Kwa hivyo hatuko sawa na sisi. Kwa nini tulikuwa tuko Habasha? Kwa ajili ya biashara. Wadhalika fillahi wa fi rasulillah, sisi tulikuwa pale kwa ajili ya Mwenyezi Mungu na mtume wake kutuamrisha. Qala wa aimu llahi la at'amu ta'aman wala ashrabu sharaban hatta adhkura ma qulta li rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Asema mimi hivi, wewe kusema kwamba uko bora na sisi, mateso tuliyopitia nyinyi watu wa Madina hamjapitia. Mwanzo hii chakula sili na hii maji sili, mpaka mtume aje ni mwelezo uliyosema, nitakusema kwa mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa nahnu kunna nu'dha wa nakhaf, na sisi tulikuwa tukiteswa na tuogopa. Akasema wasaadhkuru dhalika linnabii sallallahu alaihi wasallam wa as'aluhu wallahi la akdhibu wala azighu wala azidu alayhi, na nitamweleza vile vile ulivyosema wewe Umar, na sitasema uongo wala sitaongeza wala sitapunguza, tapeleka vile vile. Falamma jaa nabii sallallahu alaihi wasallam, akamngojea ndani ya nyumba ya Hafsa. Na Rasul sallallahu alaihi wasallam ikifika salat al-asr, baada salat al-asr alikuwa akizunguka kwenda kujulia hali ya wake zake wote. Akajua asri yuaja nani? Ar-Rasul, akamngojea ndani ya nyumba. Asema alipokuja Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, ya Nabii Allah, inna Umar qala kadha wa kadha. Na Rasul amjua Asma kwa sababu ni mke wa ndugu yake Jaafar ibn Abi Talib. Jaafar wameleleka pamoja, Jaafar ndugu yake Ali ibn Abi Talib mkubwa wake. Qala fama qulti la, na umemwambia nini alipokuambia nyinyi ni bora? Asema qultu lahu kadha wa kadha, nikamwambia hamwezi kuwa bora kuliko sisi. Ar-Rasul akamwambia laysa biahaqqa bi minkum lahu, yeye si ati kwamba yuko karibu na mimi kuliko nyinyi, bali nyinyi ndio mko karibu na mimi. Wali ashabi hijratun wahida, wali ashabi hijratun wahida lahu, wali ashabi hijratun wahida. Umar radhiyallahu anhu na wenzake walipokuja Madina wana thawabu ya hijra moja. Walakum antum ahlu safinati hijratani, na nyinyi watu wa safina mliokuja na jahazi kutoka Habasha muna hijra mbili, hamwezi kuwa sawa nyinyi, thawabu yenu ni kubwa zaidi. Wakafurahi sana. Katika riwaya akaja, ya Rasulullah, inna rijalan yafkharuna alaina wa yaz'amuna anna lasna min almuhajirin alawwalin. Asema kuna watu wanajifakhiri na kusema kwamba sisi sio waliofanya hijra wa mwanzo, tumekuja mwisho mwisho, tumekuja baada ya vita vya Badr na Uhud na Khandaq, baada ya Mwenyezi Mungu kukupatia nguvu dhidi ya Mayahudi, eti tumekuja mambo yamepoa ndo tumejileta. Je, hivi ni sawa? Basi Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam akasema, bal lakum hijratani hajartum ila al-ardi al-habasha thumma hajartum ba'da dhalik, nyinyi mna hijra mbili, mulienda Habasha kisha mkacha kila kitu mkakuja kwangu. Abu Musa al-Ash'ari pamoja na wengine walipopata habari hii ya thawabu na malipo waliofanya hijra mbili, qalat, anasema falaqad ra'aytu Aba Musa wa ashab as-safina ya'tunani arsalan yas'alunani an hadha al-hadith ma fi ad-dunya shay'un hum bihi afrahu wala a'zamu fi anfusihim mimma qala lahum an-nabi sallallahu alaihi wasallam. Hakuna jambo ambalo likawa linawafurahisha kuliko yale ambayo aliyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamwambia nyinyi ajira yenu ni mara mbili, kwa sababu mmefanya hijra mara mbili. Asema Asma radhiallahu anha, masahabi waliotoka Habasha walipopata fununu hizi Wakawa nakuja kwangu ananiuliza, kweli Rasul amesema hivi? Kweli Rasul amesema hivi? Naambia naam, amesema hivi. Asema hakuna kitu kinawafurahisha kama hiyo. Sasa masahaba wakajua ya kwamba kina Umar radhiallahu anhu, sisi tuna hijra moja, lakini hawa wana ngapi? Sababu mara mbili. Kidogo nataka niwaeleze juu ya Asma binti Umais radhiallahu anhu kwa haraka. Asma binti Umais radhiallahu anha ni katika top 40, watu 40 wa kwanza walioingia katika Uislamu. Kumaanisha yeye na mume wake Jaafar walikuwa katika watu wa kwanza. Na tulisema Rasul alikuwa yomjua Asma binti Umais kwa sababu ni mke wa ndugu yake aliyoleleka katika nyumba moja, Jaafar ibn Abi Talib radhiyallahu anhu wa arda, ambaye ni ndugu yake mkubwa wa Ali ibn Abi Talib. Na tukimzungumzia mwanamke huyu, mwanzo si yeye peke yake alikuwa ni katika wanawake bora, alikuwa na dada zake ima kwa mama au kwa baba ambao pia walikuwa wameshikamana na Uislamu. Saa zingine utapata katika masahabi yeye peke yake ameshika dini, lakini huu mwanamke ambaye familia yake wanawake walikuwa ni wanawake wa khairi. Miongoni mwa wanawake wa khairi katika familia yake wa kwanza ni Maimuna, mke wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, Maimuna. Sasa dadake kwa mama ameolewa na Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam. Mwingine ni Salma, na Salma huyu pia alikuwa ni mwenye kuolewa na Mtume ni mwenye kuolewa na Hamza ibn Abdul Muttalib. Na hii Salma, tukumbuke hili jina dadake, nitakuja nitaeleza baadake, ina umuhimu mjue huyu mke wa Hamza ibn Abi Talib. Kuna nukta muhimu nitakuja, kwa hivyo shikeni hiyo jina. Na pia katika dada zake alikuja akaolewa ni Al-Harith bint Al-Fadl, na pia huyu ni katika wanawake bora katika familia yake. Sasa mwanamke huyu Asma aliolewa na wanaume watatu. Tutakuja tutaangazia katika vita vya Mu'ta baada ya Fath Makkah. Jaafar atakuja atauawa. Akifa Jaafar, na tuligusia katika darsa iliyotangulia na tutafafanua zaidi katika darsa ya Ghazwat Mu'ta, atapata posa, atakuja kuposwa na Abu Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu ardah. Na Abu Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu akampenda sana kwa uchamungu wake na namna alipokufa Mtume SAW sallam akawa wako pamoja alipokuwa hai Mtume SAW sallam. Abu Bakar akasema, ya Rasulullah, nataka kumuoa mke wa Jaafar. Rasul akamwambia nenda muoe. Kisha wakakaa pamoja wakapata mtoto Muhammad ibn Abi Bakr. Na hapa Jaafar akapata watoto naye Abdullah ibn Jaafar na wengineo. Kadhalika alipokufa Abu Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu, Ali radhiyallahu anhu, ikawa Fatima amekufa, kwa sababu Fatima binti Rasulillah hakuishi baada ya Mtume sallam baada ya miezi 6. Alipokufa Fatima binti Rasulillah, Ali ndo akaoa. Kisha alipokufa Abu Bakar akamuoa pia Asma binti Umais, kwa sababu alikuwa mwanamke sahabia katika wanawake ambao waliotangulia katika imani, na tutakuja tutafafanua kwa undani. Kwa hivyo ni mwanamke ambaye ameolewa na wanaume wanne ambao ni wanaume bora. Mume wake wa kwanza ni Jaafar At-Tayyar aliyeuawa katika vita vya Mu'ta, na mume wake wa pili ni Abu Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu. Na Abu Bakar alimpenda kiasi cha kuwa alipokufa Abu Bakar radhiyallahu anhu akiwa katika hali ya mauti akasema, mimi nikifa nataka nioshwe na Asma binti Umais. Alipokufa Abu Bakar radhiallahu anhu, mke wake Asma binti Umais ndo akafanya nini? Akamwosha. Bali Fatima binti Rasulillah alipokuwa yuafa alimuita Asma binti Umais, akaambia, mimi nafa, Naogopa nikibebwa mwili wangu juu nitafungwa, watu waone shepu ya mwili wangu, nifanyeje? Ambaye usiogope, mimi nitakusort. Tulipokuwa Habasha walikuwa wakiweka mbao kwa juu, alafu wakiweka nguo. Sasa ile nguo haishiki mwili, kwa hivyo ile nguo ikishika yashika nini? Yashika ile mbao. Sasa mwili wako na maumbile yako haitaonekana. Sasa mwanamke wa kwanza kubebwa na mbao ambayo ilifunikwa kwa juu ni Fatima binti Rasulillah. Na fikra hiyo, na alikuwa na hofu, nikibebwa nje naona haya, mwili wangu nimefungwa fungwa, watu wataona mwili wangu vile nguo inavyonibana. Angalia Fatima binti Rasulillah yuafikiria maiti yake, mwili wake, sifa ya mwili kuonekana. Subhanallah. Sasa mwanamke wa kwanza aliyeleta fikra janaza kuwekwa mbao kwa juu na kufinikwa ni Asma binti Umais. Allahu musta'an. Katika khairi ambayo alipokufa Fatima binti Rasulillah, yeye ndo alimkafini, yeye ndo akamfinika na lile mbao. Ndio maana ukiangalia janaza ya mwanamke inawekwa ile mbao na inawekwa juu nguo, sijui kama mmegundua, lakini mwanamume tunatoa tunashikilia vile vile. Kwa nini? Sifa ya mwili isionekane. Na hivi sasa wasichana wetu baadhi yao wataka mwili uonekane, na Fatima binti Rasulillah hataki hata maiti yake kuonekana, radhiallahu anha wa ardhaha. Katika alipokufa alipokufa Abubakar radhiallahu anhu, akaolewa na nani? Ali radhiallahu anhu. Sasa hivyo ndo alivyoweza kuolewa na Jaafar. Alipouawa Jaafar akaolewa na Abubakar radhiallahu anhu zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alipokufa Abubakar akamuosha mume wake, na hii ni dalili hakuna mwanamke anaruhusiwa kumgusa mwanamume maiti isipokuwa mke wake. Leo mimi na wewe tukifa, dada zako hawezi kutuosha, dadako hawezi kukuosha, wala mamako hawezi kukuosha, mke wako peke yake, kwa sababu mke wako yaweza kushika aura yako. Na mke wako akifa, babake hawezi kumuosha, ndugu yake hawezi kumuosha, wewe mume wake ndo aruhusiwa kumuosha peke yake. Kwa hivyo Abubakar alipokufa alioshwa na mke wake Asma binti Umais. Na Asma binti Umais ni katika watu waliofanya hijra mara ngapi? Mara mbili. Na alirudi Madina katika zama za Khaybar. Haya yote tumepitia. Ilipofika vita vya Mu'ta aliuawa Jaafar radhiyallahu anhu, na tuligusia kwa juujuu namna alivyouawa katika vita zama hizo. Utajuaje kama mmeshinda ama mmeshindwa? Kuna mtu hushikilia bendera. Sasa madamu bendera yenu iko juu, hakuna speaker, hakuna microphone, madamu bendera yenu iko juu, hamujafanya nini? Hamjashinda. Lakini siku ukiona bendera imeangushwa, kumaanisha mmefanya nini? Mmeshinda. Hasa katika vita vya Mu'ta wakafanya bidii kuangusha bendera ya Waislamu. Jaafar radhiallahu anhu mwisho alishika yeye bendera. Aliposhika akaja adui akamkata mkono wake kuanzia bega yote, mkono ikaanguka. Akashikilia na mkono huu, yote ni bendera isifanye nini? Isianguke. Akakatwa mkono wa pili ukaanguka, akashindwa kuzuia, akaishikilia hivi. Mwisho aliposhikilia hivi akaja wakamua. Bendera haikuanguka, alishikilia hivi mpaka mwisho akaja sahabi mwingine akaichukua. Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam akaeleza kwamba Jaafar yuko katika janna, yuko na malaika, na Allah amembadilishia mikono yake mawili kuwa wings, kuwa mambawa. Sasa yeye yaruka katika janna, ndio maana huitwa Jaafar at-Tayyar, ambaye anaweza kufly, ana mbawa zake, radhiyallahu anhu wa ardha. Na alipokufa Jaafar radhiyallahu anhu, ar-Rasul akapata habari kupitia Jibril, akawa yatokwa na machozi, akawa na huzuni. Asema Asma binti Umais, Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam nilipoona na huzuni nikamuuliza, je, Jaafar ndo amekufa? She sensed.
Kajua na akasema naam, akaanza kulia. Fatima binti Rasulillah akaanza kulia, akasema wa amma, ammi yangu amekufa, ankole yangu amekufa. Ni ankole yake, sio? Kwa sababu babake na yeye ni cousins na wameleleka katika nyumba moja. Katika hali kama hiyo akaolewa baada ya mazishi, akaolewa na Abi Bakar radhiallahu anhu, na ikawa na huzuni Asma binti Umais. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam akamwambia, kwa nini una huzuni? Una wasiwasi na hao watoto aliyokuachia mayatima? Usiwe na wasiwasi, ana waliyuhum fi dunya wal akhirah, majukumu yao na msimamizi wao wa karibu na mchungaji wao ni mimi, duniani nitawatetea na akhira pia nitawatetea. Kwa hivyo hii ni khairi, watoto wa Jaafar walifanya nini? Wamepata kwamba duniani anayewachunga na kuangalia maslaha yao ni nani? Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam, na akhira pia Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam atakuwa ni mwenye kuangalia. Akaolewa Asma binti Umais na Abi Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu, na akapata mtoto kabla mtume hajafa, alipata mtoto na Abu Bakar, na huu mtoto alizaliwa Muhammad ibn Abi Bakr. Ar-Rasul akamtolea huu mtoto Muhammad, na huu Muhammad ibn Abi Bakr alizaliwa wakati Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam anaenda haji. Ar-Rasul katika hajjatul widaa, haji ya mwisho aliyofanya Mtume sallallahu alaihi wasallam mwaka wa 10 wa Hijra, masahaba walifunga safari pamoja na Mtume, na Asma bint Umais mwezi wa 9 hakutaka kubakia nyuma. Abubakar mume wake akamchukua. Walipofika katika kufanya ihram, katika kuvaa ihram, kuna miqat, kuna mahali Madina watu wanavalia ihram. Asma bint Umais mimba ile presha ikaanza maumivu na nini, akapata mtoto, na ile hali amekuja kufanya haji. Ar-Rasul akamwambia kuna shida, oga, jifunge funge na twende haji hivyo hivyo. So Muhammad ibn Abi Bakar akazaliwa. Alipokufa akaja akaolewa, na alipokufa akaja akamuosha mumewe Abu Bakar radhiallahu anhu. Alipokufa Abu Bakar radhiallahu anhu akaja akaolewa na Ali radhiallahu anhu. Wakakaa miaka mingi 20, 30, wakakaa pamoja na Ali. Sasa watoto wa Jaafar wakakuwa wakubwa, na mtoto wa Abu Bakar Muhammad bin Bakar akakuwa mkubwa. So Muhammad bin Abi Bakar ndugu yake ni Aisha radhiallahu anha na Asma radhiallahu anha, ndugu zake. Sasa last born wao ikawa ni Muhammad, na kuna mwingine pia husemekana alikuja baada yake. Sasa huyu Muhammad siku moja akawa yadiliana Muhammad bin Abi Bakar na Aun ibn Jaafar, wakawa ni wenye kushindana, nani ndo bora, babako ndo bora au babangu ndo bora? Muhammad akasema babangu ni Abubakar as-Siddiq, thani ithnaini idh huma fil ghar. Aun akasema la, babangu ndo bora, babangu acha kuwa yuko pamoja na malaika katika janna. Sasa wakamwendea mama yao, na bado yuko chini ya Ali radhiallahu anhu. Sasa wakifika pale wamuona mama, wanamuona mama yao Asma binti Umais wako pamoja na Ali radhiallahu anhu. Tumuulize mbele yake ama tusimuulize? Tumuulize. Wakasema, mama, hebu tatua nani ndo bora katika waume zangu, babake huyo ama babake huyo? Swali nzito. Na huyu mama alikuwa na hikma, akasema radhiallahu anha juu ya Abi Bakar, sijaona, qala an Jaafar kana khaira shabin ma raaitu shaban mithla, sijaona kijana mzuri kama Jaafar, kwa sababu alioana akiwa wadogo, na sijaona mtu mzima mzuri kama Abi Bakar. Ali akamwangalia akamwambia, na mimi umenibakisha nini? Ali radhiallahu anhu akasema, ma tarakta lana shay'an, na mimi hujanibakishia lolote. Kwa hivyo hivyo ndo alivyotatua Yani ikhtilafu iliyotokezea baina watoto wake. So Muhammad akajua katika wazee hakuna bora kama babake, na Aun radhiallahu anhu akajua hakuna kijana barobaro kama babake, na Ali ikabidi apambane na hali yake katika. Tayib, katika mambo ambayo ni muhimu tuyagusie juu ya Jaafar, juu ya Asma binti Umais. Asma binti Umais dadake tulimwangazia, alikuwa ni mke wa Hamza, na Hamza ibn Abdul Muttalib alipokufa aliacha msichana mmoja. Tutakuja tuangazie katika Fathu Makka. Waliporudi Makka, Jaafar akaingia Makka mara ya kwanza na Ali wakampigania huyo msichana, huyu yatima nitamlea mimi na huyu nitamlea mimi. Sasa Masah na Zaid akasema nitamlea mimi. Sasa kila mmoja yompigania huyo yatima, na huyo yatima msichana wa Hamza akachukuliwa na Jaafar. Kwa nini? Kwa sababu walienda waligombana, subhanallah, kwa ajili ya kulea yatima, mpaka waligombana wakafika kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, mimi namtaka mimi, namtaka mimi. Jaafar akasema mimi namtaka mimi, tena mke wangu ni ndugu yake mamake huyu mtoto. Sasa kesi nani akashinda? Jaafar. Ndipo Rasul sallallahu alaihi wasallam akasema al-khalatu bimanzilati al-um, al-khala bimanzilati al-um, mama ndugu yake mamako ni daraja ya mamako. Sasa wewe kama wampenda mamako lazima uheshimu dada zake, kwa sababu hii ndo daraja Mwenyezi Mungu aliyompatia. Ikawa hukumu ya kisheria, ikiwa watu wataka kulea mayatima na wote wanahusiana na huyo msichana au huyo mtoto, hana baba hana mama, ukitaka kumchukulia tumwangalie nani ndo anahusiana na mamake. Ikabidi Asma binti Umais apewe yule msichana kwa sababu yeye na mamake yule msichana ni mandugu. Ar-Rasul akasema al-khalatu bimanzilatil um, ikiwa wataka kumfanyia wewe mamako, lakini mamako hayuko hai, wasema mamangu angekuwa hai ningemfanyia hivi ningemfanyia vile, mtafute dadake mamako. Ukimfanyia khairi dadake mamako, anti yako, mamako mdogo au al-khala, ni kama umemfanyia khairi nani? Mamako. Ndipo Mtume صلى الله عليه وسلم akasema al-khalatu bimanzilatil um, al-khalatu bimanzilatil um. Katika hukumu ambayo faida twapata katika maisha ya hukumu za kisheria zimepatikana katika maisha ya Asma binti Umais. Hukumu ya kwanza, dadake mama ana haki juu yako na anakuwa na daraja ya mamako. Hukumu ya pili, aruhusiwa mwanamke kumwosha mume wake, aruhusiwa mwanamke kumwosha mume wake anapokufa. Na mwanamke wa kipekee anayeruhusiwa kumwosha mwanamume si mamake, si baba, si dadake, si mtoto wake, ni mke wake peke yake, kama alivyomwosha Asma mume wake nani? Abubakar Siddiq. Faida ya nne ni kwamba mwanamke anapokuwa yuko katika hali ya damu, imma haidh, siku zake za mwezi, au nifas, au yu mwanamke yuko katika damu baada ya kujifungua, yaruhusiwa kwenda kufanya haji, yaruhusiwa kwenda kufanya haji. Kwa hivyo mkisikia mwanamke amejifungua na kesho yuenda haji, msiseme kwa nini yuenda haji. La, yaruhusiwa kwa sababu Asma alifanya nini? Aliruhusiwa na Rasul sallallahu alaihi wasallam. Ar-Rasul alimwambia jifunge vizuri na mchunge damu, lakini kama kwenda Arafa, kwenda Mina, kwenda Muzdalifa, yote utafanya. Nafikiri imeeleweka. Kwa hivyo hizi ndio hukumu za kisheria. Miongoni mwa faida kubwa ni kwamba yeye ndo mwanamke wa kwanza aliyeleta fikra ya mwanamke kufinikwa janaza lake, na alimfanyia hii nani? Naam, Fatima binti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu atutilie tawfiki inshallah, atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Tayib, Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam akaanza kuuliza masahaba waliotoka Habasha. Leo tutafunga kikao na story ya watu waliofanya Habasha. Akaanza kuuliza kina Asma bint Umais na wengine. Siku moja Rasul sallallahu alayhi wasallam akawaambia, ala tuhaddithuni bi'ajiba ma ra'aytum bi ardi al-Habasha? Ar-Rasul auliza, hebu munieleze juu ya yale maajabu mulioona katika ardhi al-Habasha, ningependa munieleze. Moja, Ar-Rasul akasema bala ya Rasulullah. Wakamweleza kisa kimoja. Asema siku moja tulikuwa tumekaa na akapita mwanamke na amebeba ndoo juu ya kichwa, na ile ndoo iko na maji juu yake. Akapita kijana akawa ni mwenye kumshika kwa mabega na yule mwanamke kumtikisa, na yule mwanamke ameweka nini kwa kichwa? Ndoo. Sasa yule mwanamke akapoteza ile balance, akaanguka yule mwanamke kwa magoti yake mpaka akavunjika, na sorry, ile chombo aliyekea maji ikavunjika. Alipoinuka yule mwanamke amedhulumiwa na huyu kijana, na yule kijana akacheka akakimbia. Mwanamke hana nguvu, hana uwezo, akamwambia saufa ta'lamu ya Ghudar idha wada'a Allahu al-kursi wa jama'a al-awwalina wal-akhirin wa takallamat al-ayadi wal-arjul bima kanu yaksibun fasawfa ta'lamu kayfa amri wa amruka 'indahu ghadan. Yule mwanamke hakuwa na la kusema, ambia mimi sina kunitetea hapa duniani, lakini kesho Allah akiweka kiti chake cha ufalme, wakakusanywa watu wa mwanzo mpaka mwisho, tukaletwa pamoja na mikono ikazungumza na miguu, siku hiyo ndo mtakuja kujua hali yangu na yako itakuwa vipi. Jambo zito, sio? Ar-Rasul akashtuka akasema sadaqat, sadaqat, amesema ukweli huu mwanamke, amesema ukweli. Kisha Ar-Rasul akasema kaifa yuqaddisu Allahu ummatan la yu'khadhu lidha'ifihim min shadidihim. Ar-Rasul akasema sawa salam, vipi Allah atawatukuza watu ambao wanapokaa pamoja mtu anadhulumiwa na hakuna kumsaidia, mwenye nguvu yammaliza aliyekuwa dhaifu. Na hii ni tambihi, tusiangalie mambo ya serikali na ya kidunia na ulimwengu na Falastini, mwanzo tuangalie kwetu nyumbani. Mdogo anadhulumiwa na mkubwa, msichana adhulumiwa urathi wake na ndugu yake wa kiume. Sasa vipi Allah atatutukuza ikiwa watu wanadhulumiwa mbele yetu na hatuwezi kuwasaidia? Kabla hatujafika mambo ya Falastini, tuangalie kwetu, tuangalie majumba yetu. Mwenyezi Mungu hawezi kututukuza wala kututakasa ikiwa wenye kufanya dhulma wanafanya mbele yetu, majumbani mwetu, familia yetu, na hakuna mtu yamzuia yule mwenye kufanya dhulma, na yule aliyedhulumiwa hakuna mtu amrudishie haki yake. Ikiwa tutataka kufanikiwa kama Waislamu, tusiridhie dhulma na tuhakikishe mwenye kudhulumiwa apate haki yake. Mathalan, mko kampuni, kazini, mko pamoja, mmoja katika wafanyikazi amedhulumiwa, hakikisha, jaribu arudishiwe haki yake. Useme mimi hainihusu, useme mimi hainihusu. Katika familia waona mtu adhulumu mwenzake, useme hiyo ni wao, siwezi kumwingilia. Unamkanya hata kama hakubali, do your part, na huyu aliyedhulumiwa arudishiwe haki yake. Katika mambo mengine, Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam alielezwa juu ya kanisa, akasema rainaha bilhabasha fiha tasawir. Asema tukaona makanisa katika Habasha zimewekwa mapicha picha na makaburi. Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam asema inna ulaika idha kana fihim rajulun salihun famat banu ala qabrihi masjida. Asema hao Wakristo ambao walikuwa Habasha, hao ni watu ambao mtu mzuri mcha Mungu akifa baina yao, banu ala qabrihi masjida, wanaenda wanachukua kaburi lake wanajenga msikiti juu yake. Wasawaru fihi tilka suwar, Na wanaweka picha katika hizo sura za hiyo kanisa. Faulaika shiraru lkhalqi inda Allahi yawm alqiyama, hakuna viumbe waliokuwa wabaya siku ya Kiyama kama hao ambao waliojenga misikiti na sehemu ya kuabudu juu ya kaburi ya mtu mwema. Na hili lipo, lakini pana swali, mbona kaburi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam iko ndani ya msikiti yake? Sio kama Mtume sallallahu alaihi wasallam alikataza, imekuwaje kaburi lake limeingia ndani ya msikiti? Tutajibu kesho katika darasa inshallah. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin.